Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, alright, ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko fresh kabisa na mimi niko bomba. Tuko bomba, si ndio? Tuko poa eh?
Kama kawa kabisa.
Kama kawa kabisa. Mimi naitwaga mtu na nusu, niko na Adani. Leo bwana, tumeona na sisi tujikite kidogo kwenye hili swala ambalo limezua gumzo hapa kwetu Nyarugusu Camp hasa tunaposema swala ambalo limezua gumzo ni hili swala la hili janga, tuseme swala ni janga la wanawake wa mama, mabinti wadogodogo, watoto 2000 kujiposti wakiwa utupu. Lakini kabla hatujaendelea, nataka nirekebishe kwanza, sio kujiposti, kupostiwa wakiwa watupu, yani wakiwa vile walivyozaliwa tumboni mwa mama yao, alafu wanafanya vitendo vya ambavyo vinafanania na mambo yale ya pornography. Nikisema pornography watu wanaelewa. Dani, vipi mzee?
Safi.
Kama kawa eh? Mambo yako bomba kabisa.
Niko poa. Namshukuru Mungu.
Hili swala wewe umeliangalia kwa upande gani? Yaani umeliangalia katika level gani ili janga la wanawake kujiposti, kupostiwa wakiwa uchi hasa na watu wanaowaamini?
Kwanza hili swala binafsi niseme kwamba ni kilio. Ni kilio kwa sababu wanaopostiwa ni mabinti zetu.
Kilio. Okay.
Ni dada zetu, mama zetu, yani ni ndugu zetu.
Yes.
Kwa upande fulani ni kilio kwa upande tu. Binafsi nakuwa nalia kindani ndani, japo machozi hayawezi yakaonekana, lakini nalia kabisa.
Nalia sana.
Kwa sababu ni jambo ambalo sijui liko inspired na nini, lakini ni swala ambalo linaumiza. Kwa sababu nakuwa nakaa sehemu najiuliza, sawa ni yeye, imagine angekuwa dada ambaye tumetoka tumbo moja, ingekuwaje?
Ingekuwa vipi?
Wazazi wangu wangemuonaje? Kwa ni kilio kiufupi.
Ni kilio kusema kweli. Unajua mi hapa kuna vitu ambavyo sasa nilikuwa nafikiria wakati unaongea hapo.
Yeah.
Najiuliza mambo mengi. Kwa nini wanafanya vile? Kwa nini wanafanya hayo mambo? Yaani ni nini ambacho kinawasukuma kufanya vile? Je, ni mihemko ya ujana? Ile mihemko ya ujana tunaijua?
Yeah.
Au ni kupenda hela? Kati ya hivi vitu viwili au hivi vitu vyote, je, ni vitu ambavyo vinahusika moja kwa moja wenyewe kufanya hivi, kupostiwa?
Yeah. Mi jibu langu ni tofauti na hayo ambayo umeongea. Sio kwamba mi siwezi nikataja mihemko au kutaka hela, lakini ni kuto kujua thamani ya mwili wao. Yaani kila mtu anayefanya hilo swala ni kwamba hajui thamani ya mwili wako.
Kutokujua ina. Okay.
Kwa sababu mwili ni zamana ya uhai. Ukiangalia vizuri, huu mwili tulionao na ndio uhai tulionao, na heshima, kila kitu vinatokana na mwili wako. Endapo kiacha kila kitu wazi, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuheshimu wakati ashaona mwili wako.
Well.
Kwa ni watu ambao wanakuwa wajui thamani halisi ya mwili wao.
Okay.
Ingawa pesa inaweza ikachangia hivyo, vingine ni sababu tu ambazo naweza nikasema sio sababu kubwa zaidi, lakini kikubwa wale wanaofanya hivyo ni kwamba wajui thamani halisi ya miili yao.
Yes, sir. Hicho kitu ambacho kuna wafadhali, lakini mimi nahisi ni ujana. Yaani ujana ndio vile wanasema ujana maji ya moto eh. Yaani mtu anakuwa amechemka, anahitaji nguo ya gharama.
Yeah.
Yaani mtu hafanyi biashara, sawa?
Okay?
Yaani mtu hafanyi biashara yoyote, lakini anataka sasa yeye apate nguo ya 200,000, 150,000. Na hisi ndio kitu ambacho kinapelekea wanafanya hivyo.
Yeah.
Na kwa nini wanafanya hivyo? Hiyo ndio kile kitu kinaitwa nini? Tamaa.
Tamaa. Yeah.
Tamaa ya kitu fulani. Anamuona kwa mfano rafiki yake ana simu, anamiliki simu macho matatu, anamiliki Samsung ile Samsung Ultra 20, yani anashikwa na tamaa.
Yeah, macho matatu hizi. Yeah. Vitu kama na hivyo, yeah.
Na mtu anaposhikwa na tamaa anafanya kitu chochote, na hizi ni vile. Sasa mimi ngoja niende kidogo opposite na hawa watu sasa wanawaposti. Unajua wale watu wanawaposti wale watu wanawaposti wana shida sana.
Okay. Na wenyewe nitawafikia na ujumbe wao.
Wanawaposti ndo wana shida kubwa sana. Mimi sijui wanakuwa wanakoseana wapi.
Yeah.
Ni yani mpaka niamue kumposti mtu ambaye mimi nampenda. Tunakuwa tumegombana, tumeachana, tumekorofishana au vipi?
Sasa Mi hapa naanza na mfano K-Max.
Okay.
Kukorofishana kupo, kukosana kupo.
Yeah.
Na mi mwanzoni nilikuwa nafikiri kwamba ni ustaa mwingi. Ni ustaa mwingi, lakini nikajaribu kupitia katika fikra, kupitia pia mambo mengine, nikaja kugundua mbona mastaa wakubwa wapo.
Ustaa mwingi.
Je, kweli unaamini wale mastaa makubwa hawana picha za utupu za watu?
Picha wanazo, zile hizo picha wanazo.
Je, washawahi kuposti? Ina maana kiuhalisia ni ushamba fulani ambao tuko nao. Ni ushamba. Hatujui madhara kila ambacho tunakwenda kukifanya. Hatujui madhara yanatokeaje kwetu kwanza sisi, alafu kwa wale ambao tunakwenda kuwafanyia kitu kama na hicho.
Kuwafanyia kile kitu. Yes.
Kwa hiyo unapojikuta ni mwanaume una picha au labda video za utupu za mwanamke, lazima umstiri, kwa sababu mpaka yeye akupe zile video amekuamini kwa kiasi kikubwa, na lazima na wewe pia uchukue nafasi ya kumstiri.
Okay. Nakuamini sana. Yes.
Unapoposti vile, sio kwamba unaonekana wewe ni star, unavimba nini, unatuonesha nini, ile inakuwa ni hali fulani ya ushamba ambao watu tunatakiwa tutoke huko. Tutoke huko kwenye huo ushamba, tuendelee. Wapo mastaa hawajafanya vitu kama na hivyo.
Okay.
Wapo watu wakubwa wana mavideo hawajafanya vitu kama na hivyo. Hata Baltaza hakuposti yeye, alipostiwa.
Alipostiwa.
Ina maana alikuwa nazo nyingi, lakini yeye hakuhusika kuzisambaza.
Kuziposti, kuzisambaza.
Kwa wewe unapokuwa nayo unasambaza, ni kwamba kwa namna fulani bado unachezwa na akili za ushamba. Hasira haziwezi kukupelekea kuachana na mtu, kuachana kupo na kuwezi kukakupelekea kwamba umzalilishi.
Okay.
Imagine akijiua kesho, wewe utakuwa umefaidika nini?
Hiyo shida na yenyewe hiyo.
Akijiua au labda ametengwa na familia, wewe utakuwa umefaidika nini? Kwa tuache huo ushamba. Wanaofanya hivyo of course tuache huo ushamba, ni vitu vya kishamba sana.
Ni ushamba uliopitiliza.
Yeah.
Unajua sasa ukiachana na hawa ndugu zetu wanaowaposti, hao wanaofanya hivyo vitu wengi ni watu wenye miaka 20, 18.
Yeah.
Hivi anakuwa na nguvu gani inamuingia na anapata kiasi gani cha pesa hadi anafikia hiyo stage ya kwenda ndani? Kuna wengine wanaenda chooni, kuna wengine wanaenda ndani vyumbani mwao, kuna wengine wanaenda bafuni.
Yeah.
Anapata ile nguvu, confidence ya kwenda bafuni, anaenda kufanyeje? Anaenda kurekodi, anavyojishuti.
Kujishoot.
Yaani sasa anakuwa vitu vyote ambavyo mke na mume wanafanya ndani, yeye ndo anaenda kumaliza pale moja kwa moja. Ni watoto wadogo. Hasa huyu ambaye amejiposti siku hizi, huyu ambaye video zake zimesambaa zina siku kama tatu, huyo anaitwa sijui Thedi, sijui Thedi, sijui nani, sijui Z.
Yeah.
Huyo ni mtoto mdogo sana. Yaani ukimwangalia ni mtoto mdogo sana. Lakini sasa mimi sijui nini ambacho kimemuingia, sijui ameshawishika, sijui ndo alifanyweje. Lakini pale ukisema ni mambo ya madawa kwamba madawa yametumika pale, hapana, ni uongo.
Madawa, amenyeshwa madawa? No.
Kwa sababu yeye mwenyewe na akili zake alikuwa anasema naanza. Kuna video ambazo zipo kabisa zinamuonyesha kabisa wanachat, anamuuliza mtu wake mimi naanza hivi. Wanachat message, ile ilikuwa ni kama message.
Video.
Anachat, alafu sasa mwanaume sauti yake imesikika, anza. Umesikia?
Huh?
Na maana hakuna mambo, mimi ninavyoona hakuna mambo ya uchawi kabisa ambayo yanahusika, lakini ni akili za tamaa ambazo zinasababisha hawa mabinti, hawa dada zetu kufanya vitu kama vile. Na watu wameshajaribu kukaa sana kufikiria nini ambacho wafanye.
Yeah.
Yaani kwa sababu ya kukemea hili swala lisiwe endelevu, watu wamekaa sana kimya, wanajaribu kujiuliza. Adani, wewe unadhani nini ambacho sasa hivi kifanyike kuhakikisha haya mambo kabisa yanakata? Tunyang'anye simu zote za mabinti, Mabinti wasiwe na simu, au hichi kitu kifanyike, au kwenye familia watoto wa kike wasiruhusiwe kuwa na simu, kwa sababu naona hiyo itasaidia.
I say. Mi nafikiri kunyang'anya simu haijawa solution.
Well,
Kwa sababu anaponyang'anya simu ataenda kushoot na maphotographer.
kama photographer hawezi kufanya hivyo, hawezi kumruhusu photographer, hawezi kumruhusu kufanya vitu kama hivyo.
Kuna ambao hawezi na wengine wanaweza.
Lakini ukiangalia asilimia kubwa photographer, yani mpaka akatenge kamera yake pale ndo aanze kumrekodi mwanamke, naye kwanza ataogopa. Unajua vile vitu anafanya in private, in secret.
Si kwa siri. Yeah. Ambacho naweza nikapointi, wanaweza kapata njia nyingine pia kufanya vitu kama na hivyo. So kunyang'anya simu sio solution. Lakini pia inatakiwa tupandikize fikra za mwanamke kujitambua. Yaani zipandikizwe fikra za mwanamke kujitambua. Aidha wawekwe kwenye semina nyingi, waoneshwe madhara ya kile wanachokifanya, kwa sababu akiasiri leo anaweza kafanya leo akafurahia, Ikavuja labda siku mbili tatu, akaona anakuwa normal, limepita, anakuwa normal.
Okay.
Lakini baadaye ni mtu ambaye anaenda anakuwa, kuna mtu atahifadhi ile video anamuonesha labda mtoto wake, kitamwasiri kisaikolojia.
Well, saikolojia.
Kwa ni watu ambao wanatakiwa wapate somo la kisaikolojia kwa ajili ya kuweza kujitunza wenyewe. Heshima ni mtu anaitunza na anaitengeneza mwenyewe.
Sawa.
Swala la kunyang'anya simu nini, bado kuna mbinu nyingine zitakuja.
Haitusaidia.
Atakuja ataomba hata simu ya mwanaume na atajirekodi na anatuma anafuta.
Okay.
Hivyo hivyo vitu vipo.
Yeah.
So ni swala ambalo wanatakiwa wafundishwe mafundisho ambao watabaki nayo, aidha semina ziandaliwe vitu kama na hivyo kwa ajili ya kujua kutunza miili yao.
Yeah. Okay. Adani, sawa. Vitu nadhani hiyo ni njia ambayo unaweza ukaifanya au jamii, hizo hatua ambazo Adani ameongea hapo ni hatua nzuri sana ambazo watu tunaweza kuzifanya kwa sababu ya kuhakikisha hawa ndugu zetu, hawa dada zetu wanaacha, kwa sababu kubwa ya haya mambo sisi wanaume tukidecide kwamba bwana mimi siwezi kuchukua video kwa mwanamke, ina maana yule mwanamke hawezi kupata ushawishi wa kufanyeje, wa kujirekodi hawezi kupata.
Wa kujirekodi ya.
Mwanamke hawezi akaamua tu moja kwa moja anaenda chooni, mara ameenda anajirekodi eti baby nimekutumia clip hiyo hapo, fanya hivi.
No.
Hawezi.
Hamna.
Ushawishi unaanza kwetu sisi wanaume.
Yeah.
Ukiachana na mambo yote kabisa kuwalaumu madada zetu na nini kwamba wanafanya hivi, watu tunawasema vibaya, lakini ushawishi mkubwa unatoka kwa mwanaume kwamba nimemiss kukuona.
Yeah.
Kwa nini wanaume hawajapostiwa sana? Kwa nini wanaume hawapostiwi sana?
Oh,
Ina maana ushawishi mkubwa unatoka kwetu sisi wanaume.
unakuwa unatoka kwa wanaume. Sisi ya.
Baby nimekumisi. Mimi siamini kama mwanamke anakuja moja kwa moja anakuambia mimi nitumie 600,000 nitakutumia nani? Nitakutumia video yangu ya utupu. Siamini, hakuna.
Hawezi kuja hivyo, hawezi.
Haiwezi. Yaani shida inatoka kwetu sisi wanaume, tunamwambia we jirekodi. Ujirekodi na kutumia pesa kadhaa, na kutumia $1,000, na kutumia $500, na hiyo ndo kuna shida hapo.
Eko yeah.
Lakini kitu kingine sasa kwa hao wanawake, isionekane na watetea sana. Kitu kingine ambacho kipo ni wanafanya vitu kwa makusudi.
Maksudi.
Kwa sababu hizi video zimeanza kuvuja tangu kile kipindi ambacho simu
Simu zime nini? Yeah.
zimevuma hapa kambini. Ilikuwa ni miaka 2010 na ngapi huko, watu wameanza kwenda Ulaya sana 2016 hivi kwenda juu hivi, ndo haya mambo yalianza kuvuma haya.
Yeah. 6, 7, 8 kwenda, yeah.
Watu wameanza kupata simu kubwa, watu wameanza kupata hela. Sasa hivi vitu kwa nini wanawake hawajikosoi? Kwa nini nifanye hichi kitu wakati najua baadaye itakwenda kunitokea? Ina maana hivi vitu wanafanya kwa makusudi kwamba acha nifanye vyovyote. Ina maana anafanya liwalo na liwe. Ina maana anafanya akijua kabisa mimi nafanya hivi, lakini anaishi kwa hofu.
Vyovyote, yeah.
Anajua kabisa hapa hichi kitu ninachofanya baadaye kitanitokea puani. Kwa hiyo wanachofanya nyie madada zetu, mnachofanya ni makusudi. Ngoja niwaangalie kidogo kwenye kamera.
Waambie,
Mnachofanya ni sijui niseme ni mnachofanya ni makusudi. Kwa sababu wewe umeshamuona Mwajuma alijirekodi amepostiwa. Rehema alijirekodi akamtumia bwana wake, bwana wake amemposti. Huyu nani sijui Jessica, sijui niseme nani, Asende, hawa wote wakina Ana walijirekodi wakapostiwa. Kwa nini akili yako isifanye kazi? Kwa nini akili yako isifanye kazi? Je, unaamini vipi? Unaamini kwamba wewe na huyo mpenzi wako wa Marekani mtaendelea kuishi? Kwa sababu mimi ninavyojua wanapokataana, wanapovurugana, ndo chokochoko inapoanzia.
yeah. Ndio anapoanza hayo mambo.
Hapo hapo ndo chokochoko inapoanzia kwamba Akadems kamenikataa, mimi nina video zake na kanyoosha.
Sasa nakazalilisha.
Inatokea wapi sasa hiyo? Hiyo inatokea pale ambapo wanafanyeje, wanakuwa wameachana.
Okay.
Sasa mwanaume kule sana anamuona demo ana shine, anatoka na watu wengine, mara anamuona yeye mabisho, anaona demo yupo kwenye, anasema huyu demo mimi nitamnyoosha, nitamfanyia kitu.
Mabisho anaona posti vitu kama na hivyo
Kwa hiyo kitu ambacho kipo madada zetu, tujaribu kuogopa. Yaani tuogope. Kwa nini tuogopi?
kabisa.
Yaani wako free.
Kanamke kako free, kanaishi na mama yake, yani unaishi baba yako, kaka zako, unaishi kwenye familia.
Anaishi kwenye familia,
Kwa nini uogopi kwamba kaka yangu, baba yangu akija kuona hii video atanifanya nini?
ataona.
Yani you do not scared. Hauogopi hata kidogo kwamba familia, jamii, kijijini kwenu, yani mtaani kwenu wataona hiyo video, watajisikiaje? Kwa mi kitu ambacho naona tu ni tuogope, wanawake tuogope, tuache hivi vitu, ni tuache kabisa. Yani hata kama ni hata yani siwezi kusema example, sijui kwa afadhali, hakuna cha afadhali kwamba hata mme wako, hata kaka yako, hata ishi kwa kuaminiana.
Hakuna cha afadhali.
Yani tunachotakiwa kufanya hapa ni kuaminiana tu. Siku moja tutaonana na hayo mambo yetu tutafanya by free tukiwa hivyo, yani inatosha.
Basi hiyo inatosha. Inatosha.
Yani kule kuaminiana tu. Kwa nini msiaminiane kwamba siku moja mtaonana na unaamini video sana kuliko kuamini siku moja mtaonana? Yani kitu ambacho kipo kikubwa ni kuamini kwamba tutaonana.
Yeah.
Siwezi kutumia video kama unaniheshimu, siwezi kutumia video, siwezi kufanya chochote. Au tafuta mtu ambaye unamwamini sana, unakubali huyu hawezi kunifanyia ujinga wowote, basi fanya hivyo. Lakini kama umwamini, mmeingia tu kaka, yeah. My friend, acha hivyo. Kwa wanaume pia tujaribu ku control hisia zetu. Wanaume una vitu vingi vya kufanya control hisia, si ndio?
Wanaume
Mwanaume una vitu vingi sana vinavyoweza kufanya control hisia. Piga mazoezi sana mzee. Piga mazoezi, acha kufikiria hayo mambo, piga kazi. Hapo sasa tutajua kwamba watu mnaenda Marekani kwa sababu mwe mnakomoa watu.
wao wanazalilisha.
Unaenda wewe unazalilisha. Unaenda Marekani unajua tu kwamba kuna watu nimewaacha kule, wataniombaga hela, nitawaambia mnitumie.
Lazima fanya hivi.
Kilichobaki sasa mtakuja muwaombe na wanaume wenzenu. Si ndio?
Bwana, ni hatari, ni hatari.
Boazi, siku ukiombwa wewe utafanyaje? Utauana siku hiyo, sijui itakuwa vipi. Sawa bwana, nini ambacho tunamalizia hapa, tufunge funge.
Mi cha kumalizia ni kwamba niwape pole, niwape pole wote ambao wamekutwa na janga hilo, lakini pia niombe kwa jamii.
Yeah.
Unajua mtu anapokuwa kwenye janga zito kama na hilo, kuna watu wanawake sana akili zao ni nyepesi. Kwa tusiwatenge kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuwatenga kunaweza kawapelekea kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Of course amefanya ni kosa, amefanya ni kosa, kwa tujitahidi tujaribu kumrekebisha kwa kila alichokifanya.
Yeah.
Na tuchukue mfano wake kutumia kufunza watu wengine ambao hawajafikia hiyo hatua ambayo amefikia yeye.
Okay. Amefikia, yes.
Kwa tukiwatenga, jamii ikiwatenga, kuna ndo pale anapotokea maamuzi mabaya, mtu anajinyonga, anajiua, vitu kama na hivyo. Kwa jamii tuwasogeze karibu, tuwaoneshe upendo, lakini pia tujaribu kuwarudisha kwenye ule mstari ambao walipotea, wafuate huo mstari.
Okay.
Hiyo ni ya kwangu, lakini pia mwanaume unaohusika katika mishe za kufanya masuala kama na hayo, ndugu yangu, hebu rudi kwenye mstari wako, kwa sababu huko ulipo sio ambako unastahili kuwepo. Wanawake ni dhahabu, wanastahili kuheshimiwa.
Okay.
So tunza mwili wake, amekuamini, muamini pia na mtunzie kile alichokupa.
Okay.
Hayo ni ya kwangu tu.
Hayo ni ya Adani, lakini neno la mwisho kwa wanawake kabisa, usijinyonge. Yaani usijinyonge kwa sababu haya mambo umeyataka wewe mwenyewe. Usiseme sasa unakimbia familia yako, unakimbilia ada, unaenda wapi? Tulia nyumbani kwenu, babako na mamako wakuone kama ulivyokusudia kujirekodi video. Na hivyo hivyo ndio ukae nyumbani waendelee kukuona pale. Kwa hiyo usijinyonge na usikimbie kwenu. Tulia hapo hapo, ghasia zitaisha. Mimi nadhani hatuna la ziada mpaka hapo. Kwa maoni, ushauri unaweza ukagusa link ipo kwenye sehemu ya comment section, ukaja moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp, alafu kama ukatushauri jambo lolote, lakini pia unaweza ukaandika hapo hapo YouTube maoni yako na ukasema nini ambacho tufanye. Hii hapa ni Moz Public TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na
Adani.
mtu wa juu wake, lakini pia nyuma ya kamera amesimama director Boaz, ndo anafanya picha inakaa kama clear, kama bomba, kama safi, na sisi tunatisha hivyo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.